Ogopa. Dolo kashalindima, hujamsikia?
Of course huyu ni mwana Yanga, ni mwana Yanga, ana uhuru wa kuongea alichokiona, anakaa mbele ya media, anaongea na haki ya kuongea kama Mtanzania. Yep. Lakini mimi naamini kabisa kwenye mpira wa miguu huwa una matokeo ya kikatili sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye aliamini Yanga atakwenda kumtoa klabu African kwenye kombe la shirikisho msimu uliokwisha. Mimi pia nimekuwa ni miongoni wa mtu ambaye nilikuwa nishaitoa Yanga katika mlolongo wa kuqualify kwenda makundi, lakini angalia Yanga walivyokwenda kufanya kitu cha ajabu, kwenda kumtoa Mwarabu katika ardhi ya kwao. Achana na hiyo, timu ya Yanga inakwenda fainali ya kwanza inafungwa goli 2 Benjamin 2-1 Benjamin William Mkapa, wanakwenda Alja, wanakwenda kupindua meza kushinda. Kama sio kanuni, sasa hivi ingekuwa tunaongea mengine, tungekuwa mjini hapa hapa Kaliki.
Hapana, si tuna kipa nyie, si tuna kipa nyie.
Lakini nataka nikwambie kitu. Nataka nikwambie kitu brother, kwamba Simba kitu atakachokwenda kukifanya kesho, kama Mwenyezi Mungu akiwaamsha salama, wachezaji wakashika maelekezo ya kocha, mimi naamini kila mtu katika Tanzania na bara la Afrika atashangaa.
Kocha mashabiki. Kocha mashabiki.
Ndiyo nachokwambia.
Hamna kocha pale. Nyie mna yani nyie mnaenda kwa miemuko ya mashabiki.
Of course,
Yani ninachokiona Robertinho hana sauti kwa wachezaji wake. Ndio sasa kilichomkuta Kaze kule kwamba alikuwa anapanga ile, unajua hata Kaze nilichokuwa naona alivyokuwa Yanga alikuwa mkali. Kaenda na Mungo, kadanganya danganya. Sasa hivi kaachia chuma. Sasa ninachoamini kesho Robertinho anaachia ngazi kwenu. Tuko hapa.
hapana, nisikilize.
Ongea.
Kocha yoyote mkubwa anaweza kwenda akaenda kwenye timu ndogo akashindwa kwenda kuperform kwa sababu ya miundombinu pia ikawa ina maana haikutimia, kwa sababu Simba na Yanga wana vitu vingi ambavyo vinaweza kusababisha mchezaji akafanya mazoezi kwa uhuru, lakini unaweza ukaenda na Mungu ukakosa hivyo vitu.
Simba mnacheza wapi mazoezi?
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba
Simba mna kiwanja gani cha kufanyia mazoezi?
sisi tuna Bunju.
Sasa Bunju kule si huko, yani hata hamna hata viwanja vizuri.
Tuna Bunju, uwanja mzuri kabisa.
Hakuna hewa, mmebana bwana kule na wanajeshi wakija wanatimua timua.
Uwanja mzuri kabisa kufanya mazoezi, na tunaweza pia mwakani tunaweza kuanza kutetea kule ligi.
Mkija uwanjani mnadondoka dondoka. Washafika wapi wewe?
Viki nimeshafika.
Hivi umeonaje mazingira kule na Bunju? Usitetee kwamba umevaa, ongea.
Sasa pale nyinyi mnakaa pale kwa migongo ya watu wengi, tusitake tutaje majina.
Nyie kule, nyie si beba beba FC au mmejisahau?
Kule sisi hapana, tumepitisha mchango, nafikiri unakumbuka. Tulipitisha donei hapa. Twende tukajenga.
Donei ndo mwe na TV juzi.
Juzi tumenunua.
Mmeondoka na TV yenu mmeenda nao Misri, eti tumenunua TV.
Ili swala la uwanja kamkubwa liliwekwa wazi na serikali kwamba vilabu vyote Tanzania mwenye uwezo aje support nchi yake na serikali yake, ili wazo kila mtu alipewa.
TV nchi 55 umeondoka.
Kwa hiyo sisi tukatoa vitu ambavyo tulikuwa tunauza. B2 tumetoa hapa.
Bi wapi? TV nchi 55 ndo mmenunua.
B2. Of course TV, friji, sawa, hivyo vitu vyote lakini tumenunua vinakwenda kusaidia watu.
Nchi 55. Friji kaondoka nayo Ali kaondoka nayo msemo wa Mama Boko.
Hapana, ipo bwana, kuna vitu vingi tumewekeza humo ndani.
Hamna. Leo tumekunywa maji ya moto leo.
Kwa hiyo unapoizungumzia Benjamin William Mkapa basi umeongelea na Simba kwa sababu pia tumewekeza vitu.
Wapi? Wapi?
Mpaka leo Yanga.
Mbona hamjatupa matokeo mlivyokuja kufungua? Yani afu nyewe ni wazee wa sare. Yani mlienda kule mlikuwa mmeenda Zambia kwa mmepigwa 2, mmekuja hapa nyumbani pia Tulia sasa, hamna ninachokwambia ni kwamba hamna kikosi kizuri.
Hiyo ni performance sasa.
Kinachotakiwa mkae na Robertinho mwambie bwana wewe mzee, sasa hivi ni muda wa kula pension.
Unataka kikosi gani? Unataka kikosi gani? Kwa sababu Simba sasa hivi amekamata kila kitu katika ligi yetu.
Kakamata nini?
Ngoja basi.
Baba kakamata maisha.
Sikiliza, tunaongoza ligi.
Ligi ipi?
Baada ya matokeo haya Yanga, sikilize basi.
Ligi ya kubeba bebwa.
Tuna mechi.
Siku ile mmecheza na Singida mmebebwa. Na tulia kwanza tuongee hapa.
Haya.
TV mmesema mmenunua, nchi 45 kaondoka Ali kaenda kuweka kwake. Friji mmenunua, ameondoka nayo Boko na hisi atakuwa nayo Misri. Sasa cha kufanya ni kwamba kesho mnakufa 3 na mtarudi hapa Robertinho na hisi ndio itakuwa mwisho wake wa mkataba wa Simba.
Yeah. Kama unaipenda jezi nikuvulia. Umeona sasa nikwambia brother?
Nitavaje jezi ya mashetani wewe?
Umesikia brother? Huyu anachoongea anaongelea kwamba Simba atafunga goli 3 kesho. Hayo ni mawazo yake, mimi siwezi kusema kwamba naenda kumkataa. Anaongea yeye kwa sababu ana uhuru wa kuongea. Lakini mimi ambaye naifahamu timu yangu huaga kwenye mechi kubwa kama hizi. Simba ni klabu kubwa, huwezi kuinganisha na Yanga.
Wazee wa bahasha.
Kwenye level kama ambayo imefikia vilabu 8 bora barani Afrika viko hapa.
Wazee wa bahasha.
Wamekuja watu maarufu sana, mwenyewe ulikuwepo juzi umeenjoy. Ila mliniangusha kitu kimoja, waandishi habari mlimkuwa mnamkimbia Wenger. Nimemwona mwandishi mmoja tu ndo alikuwa anaongea naye, mlikimbia.
Hawajamkimbia.
Walikuja watu maarufu na hiyo tabia ya kukalili kwamba anakuja mtu fulani.
Na nyie ngoja niwachane Simba walichofanya wamkimbie Wenger, tulia.
Anapokuwa Dolo tuongee basi kwa nafasi.
Wamenyimwa beji hao, walinyimwa beji.
Beji ya nini?
Kuna baadhi ya watangazaji walinyimwa beji ya kuja hapa uwanjani. Sijui mnanielewa?
Wengi waliingia. Huyu mwenyewe nimemuona mimi juzi.
Huyu shahidi, kuna watu ambao wamenyimwa beji.
Watu wamekimbia.
Nikuulize swali.
Yeah.
Kuna watu wa Wasafi walikuwepo hapa? Manara TV waliingia ndani?
Manara, sasa mtu aliyomhoji Wenger ni Manara.
Hasa ile alimhoji airport sasa nikwambie. Dogo nilikuwa naye. Sasa ninachokwambia ni kwamba Simba acheni ubinafsi, ndio maana Mungu anawanyima mengi, kwa sababu juzi mngekuwa na hivyo kwamba sijui kwamba kwa sababu mna bifu na Baba Levo, mngewapa beji watu wa Wasafi wakaja kuingia ndani. Sijui mnanielewa? Mngewapa watu wa Manara TV wakaja kuwahoji ndani. Acheni hizo mambo. Kesho mnakufa tatu. Kwa heri mwandishi.